Huyu mtoto anaonekana mzima na anapaswa tumsaidie. Kwa hali hii tunatakiwa tumsaidie kabisa, haipaswi tumwache hapa.
Hapana mume wangu, tuondoke nyumbani. Uwezo ukamsaidia mtoto humjui katoka wapi, na haya mazingira aliyokuwepo sio rafiki kwake huyu mtoto, kama huyu alivyokuwa bado mdogo. Tuondoke nyumbani.
Kuna barua hapa anatakiwa mpelekee mzee Kidugo, ng'ombe zake zimefanya uharibifu kwenye shamba la raia.
Sawa mzee Mapunda, nitafanya hivyo. Kama nyumbani mzee Kidugo sijamkuta.
Kama hujamkuta mwenyewe hata mke wake utampa.
Sawa mzee Mapunda. Kwa sababu katika kitu sikipendi kwenye maisha yangu wafugaji. Kwa sababu wafugaji sio wanatusumbua sana kwenye kijiji hiki. Sisi tunavuna, wao wapo nyuma na ng'ombe zao. Ukiongea wanakupiga mlanga, ukiongea wanakupiga mlanga. Wanatuonea sana wafugaji.
Acha kumsaidia mtu usiyemjua.
Hapana, japokuwa hatujui ni mtoto wa nani, lakini tunapaswa tumsaidie. Kama sisi tumemkuta hapa, tunaweza tukamwacha. Ikimkuta tatizo kubwa zaidi, alafu tulikuwa tunaweza kumsaidia, inakuwa sio vizuri, kwa sababu kama mtoto wa mwenzetu, basi anapaswa na sisi tuwe wetu. Kumwacha hapa mke wangu itakuwa ngumu sana. Kwa aina yoyote tunatakiwa tumsaidie.
Basi sawa, msaidie twende.
Shika shoka.
Na mimi nitafikisha barua.
Cha msingi wewe nenda. Tumemwita katika ofisi, yeye hajafika. Lakini wewe nenda peleka barua hii, tutakuja kupambana naye ofisini.
Sawa mzee Mapunda.
Bwana, sisi tu wakati tunatoka shamba tumemkuta mtoto njiani na hali yake ilikuwa sio nzuri. Mimi na mke wangu tulishauriana hili tuweze kumchukua, na ikaona sio vema tukae naye pasipokuwa kuripoti sehemu salama. Na wewe kama serikali tumeamua tuje tukupe taarifa hii kwamba tumemkuta njiani mtoto akiwa kwenye hoi sana. Tulichokiona sio vizuri kukaa na mtoto nyumbani pasipokuwa kuja kuripoti kwako, na kwa hali tuliyokuta nayo ilikuwa sio vizuri kumwacha. Kwa hiyo ndio hivyo bwana mwenyekiti.
Mimi nashukuru kuleta ripoti kwangu kwa jambo mlilofanya. Kwa hiyo mimi nawapa kijana mkabaki nayo
Kimbotwile, leo hii nimeshindwa kwenda shambani kwa kuwa wewe uliniambia umefiwa jana. Sasa nikaona sio vyema, bora nije kwanza kwako, maana nimetoka huko nyumbani hai hai kuja kusikia umefiwa na nani.
Ah, ndugu yangu, wale mbwa wote wamefariki.
Hivi Kimbotwile, wewe una akili kabisa kichwani humo? Yaani mimi nikajua, yaani nimeacha kwenda shambani, nimeacha shughuli za muhimu, nimesema ngoja niende kwa rafiki yangu nikasikiliza na taarifa gani. Wewe unaniambia mimi habari ya msiba, afu waliokufanyia mbwa. Uona akili kabisa kichwani? Sasa mbona mimi ningeenda tu shambani kuendelea na shughuli zingine kuliko kuja kusikiliza upumbavu wako.
mpaka nitapotoa taarifa. Kama atatokea wazazi wake, hiyo haina shida. Tutatangaza kwenye kijiji na mpaka mtaa pili. Kama atajitokeza wazazi wake watakuja kumchukua, kama hakuja Basi nyinyi na mimi tutakuwa pamoja.
Tunashukuru sana mwenyekiti. Mimi kama mzazi, maana mimi ni mwanamke, nadhani huku kote nitapitia. Tumeshindwa kumwacha pale. Huenda wanyama wakali wangempitia, laiti tungemwacha pale au tatizo lolote lingemkutia. Ndio maana tukamchukua, na tuseme tu asante kwa sababu tumefika kwako. Acha mimi niende naye huyu nikamsafishe, atabaki pale nyumbani.
Hilo halina tatizo. Tupo pamoja.
Sisi tunashukuru, na kikubwa zaidi tunahitaji ushirikiano kutoka kwako, na ndio maana hatujafanya maamuzi sisi wenyewe. Na kama umeamua sisi tubaki naye, kwa kuwa tulishaamua kumsaidia na wewe umeshatoa maamuzi ya sisi kukaa naye, tutakaa naye mpaka pindi wazazi wake atapotokea, basi tutamkabidhi.
Hilo halina tatizo.
Sasa ndugu yangu, wale mbwa tulinunua ili watusaidie mashambani kukimbizana na nyani huko, ili mazao yetu yaweze kukaa kwa usalama. Na unakumbuka wale mbwa tumewalishia chakula, wamenawili matumbo hivi. Mbwa kwa kuangalia tu yani wanavutia. Rafiki yangu leo wamefariki.
Sasa sikia, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa mbwa wote wale ni wetu, mimi na wewe tumechangiana. Tunaenda pale kwa Kilonga. Kilonga pale ana mbwa wengi tu pale. Tutaongea naye, tutajua tunachukua ngapi, kama watatu watatu, kama wanne wanne. Sio, umenielewa?
Lakini inavyoonekana ndugu yangu, hiki kifo hakijakugusa kabisa hiki kifo. Hivi ulikuwa na uchungu na wale mbwa kweli rafiki yangu?
Tuongea baadaye.
Mimi ni shangazi yako. Ninachoomba kamchukue yule mtoto, mrudishe ulipomtoa.
Shangazi, unachokiongea upo sawa, lakini tambua yule mtoto mdogo, alafu mazingira niliyomkuta ilikuwa haipaswi kuachwa. Cha msingi mimi nimeona tu kama binadamu nimsaidie, na sio kama nimejiamulia tu, nimeenda kwenye ngazi zote za serikali, na huzuri mwenyekiti ametoa ruksa, nenda kakae naye, pindi wazazi watapokuja basi haina budi atarudi kwa wazazi wake. Kwani baya lipo wapi shangazi?
Mimi ni shangazi yako, mchukue mtoto mrudishe ulipotoa. Siwezi kushindana na wewe.